Wananchi wa Zanzibar wamemshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwawekea mifumo rafiki kulingana na hali zao. Wananchi wameyaeleza hayo walipokuwa wakizungumza na waandishi wa ASAM Online TV katika maeneo tofauti. Wameeleza kuwa ndani ya miaka 4 ya Dr. Mwinyi wameweza kupata manufaa makubwa na kuweza kuwawezesha wazee hao kukabiliana na hali za kimaisha.
Kwa kweli kufuatana na uongozi wa Rais Hussein Mwinyi tunaushukuru na tunaupongeza kwa nguvu zote kwa mambo yote anayofanya. Kwa kweli tunashukuru. Zanzibar haikuwa hivi. Sasa hivi Zanzibar imepanda juu, kuanzia mabarabara, hospitali, mashule. Kwa kweli kajitahidi sana, na katika kujitahidi kwake tunashukuru matibabu bure, pamoja matibabu bure, lakini tunataka wazidi kuboresha ndani ya hospitali. Unaona bwana, ili matibabu yawe zaidi na zaidi. Mtu hata kama akienda pale sio tena mpaka mlolongo apite hivi mara hivi mara hivi mara, mtu akifika pale anahudumiwa moja kwa moja haraka haraka, mtu anapona. La pili jingine nakuja kwenye upande wa wazee. Kwa upande wa wazee tunamshukuru vile vile, katuboreshea, tunapata pensheni. Mwanzoni ilikuwa 20,000 kipindi cha Shein, lakini amekuja yeye akaongezea mpaka ikafika 50. Tunashukuru, lakini sasa hata hivyo bado ni ndogo, haitukizi mahitaji. Mnakuta mwingine na familia kubwa. Sasa basi tulikuwa tunaomba serikali kama serikali ijaribu kutuongezea kinda kidogo kwa upande wa wazee ili tunufaike na nini na pensheni ya wazee.
Kwa kweli wazee wanafaidika kwa kiasi fulani. Wale tukichukulia wazee waliopo hapo Sebleni na wengine walio vijijini wanafaidika kwa sababu kutokana na malipo yao ambayo walikuwa wanalipwa na serikali, wamepandishiwa ile pesa kutoka 20 mpaka 50. Na wale wazee ambao waliko hapa Sebleni kwenye nyumba za wazee ni kwa mpaka sasa hivi tunaona nyumba zao zinafanywa repair, usafi na imejengewa fensi na zile huduma za misaada zinapatikana. Kwa hivyo unaonekana kama wametulizana kidogo wale wazee, kwa sababu zamani ilikuwa wanatoka toka wanagongwa gongwa na gari barabarani hapa, lakini kwa vile serikali imewashughulikia wametulizwa pale ndani.
Abdillahi Abdullah, ASAM Online TV.